Watoto wengi wanakufa, watoto wengi wanafanyiwa vitendo vya kikatili, watoto wengi wananyanyaswa, watoto wengi wanaibishwa, watoto wengi wanateswa. Siku hizi katika mataifa ambayo yameendelea, Ulaya, Marekani, kuna sheria zimetungwa za kutoa mimba, kwamba kutoa mimba ni halali, imehalalishwa na watu wenye akili timamu wanaojua uhai ni nini na thamani yake, wamehalalisha. Mwaka juzi 2021 mwezi wa 10 tarehe 3 kule Marekani kulikuwa na maandamano makubwa, wakina mama wameandamana. Kwa nini wanaandamana? Wanaandamana kwa sababu kuna jimbo moja kule Marekani wamekuwa chokozi, wamejaribu kubadilisha kidogo sheria ya utoaji mimba, wameweka vidhibiti fulani, wameweka masharti fulani. Mwanzo ilikuwa ni sheria ambayo ilikuwa huru, sasa wameongezea masharti, wamekasirika, tunadai haki yetu, hii sheria kwa nini mnaipindisha? Kwa hiyo wanalazimisha mahakama ya juu iwalazimishe hawa watu waondoe vikwazo, ili mtu ama dada binti amepata ujauzito awe na uwezo wa kuamua kwamba hii mimba naitaka iishi, basi ataishi. Hii sitaki aishi, anaenda anamtoa. Sasa ukiwauliza hata wasomi kwamba kwa nini mnafanya hivyo, sema tunamlinda mama, tunalinda afya ya mama. Hivi wewe kweli unalinda afya ya mama kwa kumuulia mtoto wake? Unalinda afya ya mtu mwingine? Unalinda afya ya mtu kwa kuua mtu? Kwa sababu wale ni watu, ni roho kamili, hawajapata viungo kama wewe, lakini ni thabiti watu. Sasa tumefika huko. Hao nao ni akina Herode ambao hawataki viumbe vingine waishi. Yesu Kristo anasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa mbinguni ni wao. Kasome Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 14. Kasome nyumbani. Kwa nini Herode unawazuia watoto? Kwa nini Herode unawaangamiza watoto ambao Bwana Yesu kasema waacheni waje kwangu, msiwazuie? Sasa madhara ya haya ni nini? Kuna baadhi ya mataifa wameingia kwenye kuiga mambo ya kuua watoto na kudhibiti watoto na nini. Sasa ndiyo wamejitahidi, wanapata mtoto mmoja wawili hivyo. Sasa taifa limekuwa na wazee, vijana wachache, wanakosa wafanyakazi, hakuna kundi la kufanya kazi. Sasa Herode, unapowazuia watoto wasizaliwe, nafasi ya wazee atachukua nani? Ndio mnaelekea kwenye kwisha. Bila watoto taifa halikui, kwa sababu watoto wanakuja kuchukua nafasi zetu. Hao tunaowaona leo hawa, kesho watakaa hapa mlipo, watakaa hapa nilipo. Mnawazuia. Nani atachukua nafasi yako utakapoondoka? Nani atachukua nafasi yangu nitakapoondoka? Mzee mmoja alinishirikisha jambo ambalo lilikuwa lilinigusa sana binafsi. Alinipa ushuhuda wa maisha yake yeye mwenyewe. Akasema wakati mama yake ana mtoto wa miezi 8, mtoto wa miezi 8, Akina mama mnajua mtoto wa miezi 8 ni mdogo eh? Sasa si ilikuwaje? Sikuchimba sana. Akapata ujauzito. Mama akapata ujauzito wakati mtoto ana miezi. Kitu cha ajabu, baba anamuuliza mama, itakuwaje? Mama akamwambia baba, twende hospitali. Walipofika hospitali, daktari akasema hapana, huyu mtoto huyu alikuwa sasa, maana ni mzima, huyu mzima, mkiruhusu yote mawili aende kwa pamoja, huyu mtoto mzima huyu atadhoofika na atakuwa na afya mbaya na pengine maisha yake yatakuwa mabaya. Sasa ili kulinda afya ya huyu mtoto ambaye ni mzima, tumng'ofoe huyu ambaye yupo tumboni. Basi wakakubaliana hivyo. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kakubaliana na daktari arudi siku ya Jumatatu kwa sababu ndio siku ya kazi. Sasa waliporudi nyumbani Jumamosi, Jumapili, baba anatafakari hilo. Jumapili jioni, Jumapili usiku, baba akamwita mama akamwambia, bwana, nimekaa nimewaza, lakini nimeona kwamba huyu mtoto ambaye yupo tumboni aishi. Mama anamuuliza itakuwaje? Aishi. Sisi hatujui kwa nini Mungu amemruhusu aishi. Je, tutafanyeje? Akasema, wewe hujawahi kuona mama anajifungua anakufa mtoto anapona? Hujawahi kuona mama amejifungua salama amekaa baada ya miezi miwili anakufa mtoto anaendelea kuishi? Anaishije huyo mtoto? Akasema basi tufanye kama wewe umekufa. Huyu mtoto tutamtunza kama wewe umekufa, ili wewe umtunze huyu ambaye yupo tumboni. Basi wakawa wanamnunulia maziwa yule mtoto, maziwa ya ng'ombe na nini nini. Mtoto amekuwa wa tumboni naye akazaliwa. Sasa kitu cha ajabu kilichokuja kutokea, huyu mtoto huyu ambaye sasa ndo anakuwa ni wa pili, ndio alikuja kuwa mtoto tajiri na mwenye uwezo kuliko watoto wote katika familia. Alimtunza baba yake mpaka anakufa akamzika. Sasa mama yake akiwa mzee na yupo katika hali mbaya, aliitunza siri hiyo kwa muda mrefu. Akiwa katika hali mahututi, alimuita mwanawe akamwambia, mwanangu, mimi na jambo nataka nikwambie. Jambo lenyewe ndio hilo nilowasimulia. Akasema, sisi tulishaamua ufe, lakini baba yako alibadilisha maamuzi, na sisi tulikuwa tunakushangaa jinsi ulivyokuwa msaada kwetu. Yule ambaye tulikuwa nasema tumlinde akawa mzigo kwetu. Wewe ambaye tulikuwa tunasema tukuangamize umekuwa msaada kwetu. Kwa hiyo tujifunze wapendwa, kuna vitu vya kuiga na vingine sio vya kuiga. Kuna vitu vinakuja kama mkosi, lakini vina baraka ndani yake au inafuatia. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 127 aya 3 mpaka hadi aya 5, watoto mwapatao ni riziki, ni baraka kutoka kwa Mungu. Na watoto mwapatao mkiwa wazazi vijana ni kama mishale mikononi mwa askari. Aheri aliyo na mishale hiyo kwa wingi, hatashindwa na adui atapokutana naye mahakamani. Watoto hawa ni baraka, ni neema, ni ushindi, ni ulinzi, ni usalama wa taifa, ni urithi wetu.